Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Uturuki yajiunga na mataifa mengine duniani kuilani Urusi kwa unyakuzi wa maeneo ya Ukraine. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso apinduliwa madarakani na wanajeshi wenzake. Bolsonaro na Lula wafanya kampeni za mwisho kabla ya uchaguzi mkuu nchini Brazil. Habari kamili. Istanbul. Uturuki imejiunga na mataifa mengine duniani kulani kitendo cha Urusi kutoa kinyume cha sheria maeneo manne ya Ukraine hapo jana. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imesema kitendo cha kujumuisha mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni za kimataifa. Uturuki ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO imekuwa ikisimamia usawa wa kidiplomasia katika mzozo baina ya Urusi na Ukraine. Ankara imeukosoa vikali uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini inapinga pia vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya Urusi. Kufuatia unyakuzi huo, Marekani, Uingereza na Kanada zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema jana kuwa nchi yake imetuma maombi ya haraka kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO na kwamba nchi yake kamwe haitofanya mazungumzo ya amani na Urusi wakati Putin akiwa bado ni rais wa nchi hiyo. Ouagadougou. Maafisa wa jeshi nchini Burkina Faso wametangaza kuchukua udhibiti wa nchi katika mapinduzi ya pili mwaka huu, wakidai kurejesha amani katika nchi hiyo. Kupitia taarifa iliyosomwa katika kituo cha televisheni cha serikali, jeshi limetangaza kumwondoa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye aliingia madarakani kufuatia mapinduzi ya mwezi Januari. Jeshi linamtuhumu Damiba kushindwa kukomesha uasi wa makundi ya kigaidi. Kapteni Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 ndiye ametangazwa kama kiongozi mpya wa nchi hiyo. Jeshi pia lilitangaza kufungwa kwa mipaka kuanzia jana usiku pamoja na kusitishwa kwa katiba na kuvunjwa kwa serikali. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imelaani mapinduzi hayo. Sao Paulo. Kampeni za kuwania urais nchini Brazil zitakamilika leo huku kukishuhudiwa upinzani mkali kati ya rais wa sasa na mgombea wa kambi ya siasa kali za mrengo wa kulia Jair Bolsonaro na Luiz Lula da Silva kutoka kambi ya mrengo wa kushoto ambaye aliwahi pia kuiongoza nchi hiyo kutoka mwaka 2003 hadi 2010. Uchaguzi wa rais utafanyika kesho Jumapili huku nchi hiyo yenye uchumi mkubwa katika ukanda wa Amerika Kusini ikiwa imegawanyika. Ili kupata ushindi, mgombea atalazimika kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura. Lula amekuwa akiandamwa na kashfa za ufisadi na alifungwa jela kwa miezi 18 kabla ya mahakama ya juu nchini Brazil kubatilisha hukumu hiyo mwaka jana. Bolsonaro amekuwa akitaja kuwa atayapinga matokeo ikiwa atashindwa, huku akidai kuwa Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumwondoa madarakani, na amekuwa akidai bila kuwa na ushahidi kwamba mfumo wa kupiga kura wa kielektroniki umezungukwa na udanganyifu. New York. Mkuu wa ujumbe wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bintou Keita ameliambia jana Baraza la Usalama la umoja huo kuwa MONUSCO wako tayari kushirikiana na serikali ya Kongo ili kuongeza kasi katika harakati za kuviondoa vikosi hivyo nchini humo. MONUSCO ambayo imekuwa ikilengwa na maandamano makubwa ya raia ina jumla ya wanajeshi na polisi 14,000 nchini Kongo. Bi Keita amesema tangu kuibuka upya kwa kundi la waasi wa M23 katika miezi ya hivi karibuni kumedhihirika hali ya raia wa mashariki mwa Kongo kutouamini ujumbe wa MONUSCO, jambo lililochochea habari potofu dhidi ya ujumbe huo wa kulinda amani. Mapigano kati ya askari wa Kongo na waasi wa M23 yamekuwa yakiongezeka na kuwalazimu karibu watu 200,000 kuyahama makazi yao. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kampala. Waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng amefahamisha leo kuwa Daktari Mohamed Ali, raia wa Tanzania anayefanya kazi nchini humo, amefariki dunia baada ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola na hivyo kuwa mhudumu wa afya wa kwanza kufariki kwa ugonjwa huo katika mlipuko wa hivi karibuni.
Marehemu Dr. Ali aliyekuwa na umri wa miaka 37 alikutwa na Ebola Septemba 26 na alikuwa amepewa matibabu katika hospitali ya Fort Portal, mji ulio karibu kilomita 300 magharibi mwa mji mkuu Kampala. Uganda ilitangaza kuzuka kwa Ebola mnamo Septemba 20 na kuzusha hofu ya mzozo wa kiafya katika taifa hilo la Afrika Mashariki lenye watu milioni 45. Wizara ya Afya imesema hadi wakati huu watu 35 wameambukiwa ugonjwa huo huku wengine 7 wakiripotiwa kufariki. Jakarta. Mtu mmoja amefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia tetemeko la ardhi nchini Indonesia. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 5.9 katika kipimo cha Richter limekikumba mapema leo kisiwa cha Sumatra, takriban kilomita 40 kutoka mji wa Sibolga na kuzua hali ya taharuki miongoni mwa raia. Shirika la kukabiliana na majanga pamoja na mamlaka za hali ya hewa katika eneo hilo wamewataka raia kuwa makini na kutafuta makazi katika maeneo salama. Kumeripotiwa uharibifu ambao haujafahamika rasmi, huku nguzo za umeme na mawasiliano zikiathirika pakubwa. Indonesia imekuwa mara kwa mara ikikumbwa na matukio kadhaa ya tetemeko la ardhi, ambapo mwaka 2018 watu zaidi ya 2200 walikufa, huku mwaka 2004 tetemeko kubwa la ardhi likiua watu zaidi ya 170,000 katika mkoa wa Aceh. Managua. Nicaragua imevunja uhusiano wa kidiplomasia na Uholanzi jana Ijumaa. Hii ni kulingana na taarifa iliyochapishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo ya Amerika ya Kati. Taarifa hiyo imebaini kuwa serikali ya Nicaragua imechukua uamuzi huo kutokana na kile ilichotaja kuwa uingiliaji katika masuala yake ya ndani na ukoloni mamboleo wa nchi hiyo ya Ulaya iliyokuwa ikiendelea kuwakasirisha na kuwakera raia wa Nicaragua. Mapema wiki hii maafisa wa Nicaragua walitangaza kumfurusha balozi wa Umoja wa Ulaya na kusisitiza kuwa nchi hiyo haitamkubali balozi mpya wa Marekani, jambo lililochochea mivutano kati ya rais wa nchi hiyo Daniel Ortega na jumuiya ya kimataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.